Niliona tukutane na nyinyi tena kwa sababu tulipoondoka tulikutana kwa changamoto. Tulikutana baada ya kule Kigamboni bomba kutobolewa na mafuta kukamatwa mpaka eneo ambalo mafuta yalipochepushwa. Niliongea nanyi nikawaeleza kwamba kuna hasara inapatikana, tukakiri hivyo. Lakini kuna mtu mmoja kutoka wakala, si yuko wapi leo sijamuona, alisema no more loss, allowable loss. Nikaambia hii kweli. Kwa hiyo niliamua kuchukua hatua baada ya kuonekana kwamba bomba limetobolewa na watu wanachepusha mafuta. Niliunda kamati, lakini wakati naunda kamati watuhumiwa zaidi ya 15 walikamatwa. Wengine wamekamatiwa Kahama, wengine wamekamatiwa Dar es Salaam, wengine wamekamatiwa Tanga. Kwa hiyo wale wapo ambao waliachiwa na wapo ambao kesi inaendelea. Lakini tukasema kwamba kama hawa tu tumemkamata mmoja aliyechepusha, je, kuna usalama gani katika bomba zima? Kwa hiyo kamati niliyoiunda pamoja na mambo mengine walipendekeza mambo yafuatayo. Ndio hapa taarifa ya kamati. La kwanza, kinunuliwe kifaa ambacho kitatumika kudetect, maana bomba limepita. Kwa hiyo baada ya bomba pembeni yake kile kifaa kinaendeshwa hivi, kitapiga alamu, hapa kuna bomba limekatiza. Kile kifaa kipite maeneo yote ambako bomba mafuta nako shushiwa. La pili, kama kifaa hakitonunuliwa basi bomba lifukuliwe, liangaliwe lote, tujue usalama wa bomba. Lakini la tatu, hilo la kuwepo ufuatiliaji wa mara kwa mara, ndio kikosi kazi mnachokipendekeza ambacho kitahusisha wadau wote kuona kwamba huo wizi au uchepushaji wa mafuta unadhibitiwa. Lakini lingine la nne ilikuwa kuhakikisha wote ambao watakamatwa wapewe adhabu kali na vyombo vya sheria ili iwe fundisho kwa watu wengine. Lakini lingine ilikuwa ni elimu kutolewa kwa wananchi wote wanaokaa pembezoni mwa bomba, kuelimishwa na kutahadharishwa juu ya watu wote wanaowapangisha ama kuwauzia maeneo yao wasije wakaingilia miundombinu ya mafuta. Sasa baada ya ripoti ile hatukuweza kukutana, lakini ilikuwa na unyeti wa kuanza utekelezaji haraka. Hatua ya kwanza ilikuwa kuwaagiza uongozi wa bandari kununua hiyo mashine. Ninafurahi kuripoti kwenu kwamba ilinunuliwa na kamati ya ulinzi na usalama kwa niaba yenu ambao mlitoa madukuduku hayo. Tulienda kuiona na ilianza kufanya kazi na mashine hiyo ipo. Kwa hiyo baada ya kununuliwa mashine hiyo, mimi kama mwenyekiti wa kamati nilielekeza kwamba kile kimashine Nitoke nacho pale mpaka nifike kule ni muda mrefu. Nikasema bomba lifukuliwe. Nyie ni mashahidi, bomba lilifukuliwa lote, likafukuliwa. Na lilipofukuliwa nilienda na kamati ya ulinzi na usalama kujiridhisha, kuliona bomba kwamba liko salama. Kuna sehemu, sitaji kampuni hapa, nisije nikaharibu biashara, kulionekana kuna unyevu unyevu. Kwa hiyo ambako ndo mafuta yalikuwa yanapopelekwa hiyo kampuni, tukasema idhibitiwe kama ni kwa bahati mbaya, lakini na ripoti kwenu kwamba bomba sasa liko salama, na ndio maana na nyie kwenye taarifa yenu mmesema kwamba kumekuwa na udhibiti huo. Sikuishia hapo. Mimi na kamati ya ulinzi na usalama na mkuu wa wilaya Kigamboni kukaa na wananchi wa maeneo ambako bomba linapita, wamepewa elimu ya kutosha na tahadhari ya kutosha. Lakini pia tumewaelekeza bandari kuimarisha mipaka yao na kulinda mipaka ile na kusiwepo na mwingiliano wa makazi katika bomba lile. Kwa hiyo watuhumiwa nimesema wako mahakamani, ambao hawakuwa na hatia wameachiwa baada ya upelelezi. Lakini nitoe wito kwamba serikali itaendelea kufuatilia kila itakapopata taarifa za wadau. Wezi nao wanabadilika kutokana na teknolojia. Tunaweza tukafikiri kwamba bomba liko salama, tukalifukia, tukasema tunao mashine, lakini wakati mwingine watu pia wanaenda na teknolojia. Na watahadharisha, tuko macho, kwa sababu mafuta yanapoagizwa lita tuseme 300,000, yakipita kwenye pampu huko yakauzwa kwa wateja lita 300,000, maana yake kuna kodi ya serikali. Lakini yakipungua ya kuuzwa lita 280,000, umepunguza mapato ya serikali. Hata kama ni matone madogo madogo yakapunguza lita 20,000, Oilcom kapoteza kidogo, Kemel kapoteza kidogo, GBP kisi kapoteza kidogo, Orex kisi kapoteza nani, lakini mwisho yote kama yalikuwa 300,000, maana yake pale yakauzwa yote, serikali ingepata kodi kwa 300,000. Lakini hata hawa ambao wamepunjwa nao, kampuni kama kampuni zinaumia. Unabaki tu kwamba kwa sababu biashara yenyewe ndo nilishamwaga hii ya kuifanya, basi nilipata faida hapa ya milioni 20, lakini nilipaswa nipate milioni 20, lakini nimepata milioni 18. Kwa nini usipate hizo hizo 20? Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba baada ya taarifa ile nimeiwasilisha mamlaka zinazohusika, lakini pia ni kwamba hizo ndo hatua ambazo tumezichukua, na naomba ushirikiano wenu na niwaombe wananchi ushirikiano, na hasa wakazi wa Kigamboni ambako miundombinu hii imepita. Ni muhimu sana, huwezi kucheza na mafuta. Tujikumbushe miaka ile huko Mbeya ilipotokea ilikuwa gari moja. Tujikumbushe Morogoro ilipotokea ilikuwa gari moja. Leo unaenda kucheza na lile bomba kubwa, maana yake Kigamboni inaisha katika masaa tu yote, mpaka na hapa moto utafika paka kata ya Kivukoni. Kwa hiyo sio kitu cha kucheza, kwa hiyo ni kitu cha hatari. Fanya mambo mengine, sio kutempa na bomba.
Miundombinu hii inalindwa kwa gharama kubwa. Kwa hiyo nahakikishia kwamba serikali iko macho na tutaendelea kulinda miundombinu hii, na niwatahadharishe wananchi wasithubutu tena baada ya bomba kukaguliwa liko salama. Tutadili na wale ambao wameshakamatwa na wako kwenye vyombo vya sheria, wengine tusiwapate wapya. Swala lingine ni kero hizi za foleni. Nimewaita baada ya pia mimi kujiridhisha kuona hizo foleni. Juzi nilikwenda kukagua mradi wa mwendo kasi baada ya Mwalimu Nyerere huko na nini, lakini ukija paka hapa Chang'ombe bado kuna foleni kubwa sana. Nimewaambia wale wakandarasi kwamba tunahitaji maendeleo hayo ya miundombinu, lakini pia tusipuuze swala la uchumi, biashara. Tanzania imejijengea heshima kubwa kwa nchi jirani wanaotumia bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo mtu anapoagiza mafuta, na mafuta tunaongelea pia yapo ambao ni transit yanapita. Kwa hiyo inapotokea kwamba bandari yetu mtu akaiona kwamba kuna foleni, kuna msongamano, nimwambia muwe mnaangalia kwa maeneo ambapo magari hasa yanayotoka bandarini na viwandani. Nilikuwa naongelea hapa Keko na kule. Kama kuna kazi mnaweza mkafanya usiku, fanyeni usiku ili mchana turuhusu. Serikali imejenga barabara ile ya njia ngapi zile 4 za kuingia bandarini, lakini haitokuwa na tija kutokana na foleni iliyoko sasa na ujenzi unaoendelea. Kwa hiyo nimewaambia waangalie, maana hata hapa sasa hivi BP hapa Puma ndo Puma, au sio? Na hapo tutajenga daraja ambao hapo ndo unatakiwa access ile barabara ya njia 4. Kwa hiyo bado kutakuwa na changamoto. Kwa hiyo nimeenda kuwaambia wakandarasi kwamba tunahitaji sana mwendo kasi, lakini pia tunahitaji sana biashara na tunahitaji sana heshima ya bandari ya Dar es Salaam inayohudumia nchi za Kongo, Malawi, Zambia, Rwanda, Burundi ifanye vizuri. Kwa hiyo kwa yale ambayo yanasababishwa aidha na ujenzi unaoendelea, nimeshatoa maelekezo ya kuyatatua. Lakini yale ya kwenu, kama katibu tawala wa mkoa alivyosema, na nyie myatatue nyinyi wenyewe.